Mwangalie vizuri mpenzi uliye naye, mwangalie vizuri, msome vizuri tabia zake, utagundua ni kama mama yako, ni kama baba yako, same. Ni miili miwili tofauti, lakini the same person, mtu ni yule yule, yaani unatembea na tabia zile zile na sifa zile zile. Kuna mwanasaikolojia miongoni mwa wanasaikolojia wa saikolojia ya kina, deep psychology, ambaye maarufu kama Carl Jung, alizungumzia hii concept akaita mother imago, kwa maana kwa sehemu kubwa katika maisha yako utakuja kuvutiwa zaidi na mpenzi ama mtu kimapenzi ambaye anafanana na mama yako au anafanana na baba yako, na mara nyingi sio katika namna yenye afya sana. It's not in a healthy way. Kama ulikuwa na mzazi ambaye ni controller na kutawala kupitiliza, ndio hivyo hivyo anakuwa amekufundisha kwamba controlling ni kitu cha kawaida, ni salama, ndio upendo. Kwa hiyo usishangae unapokuwa kwenye mahusiano alafu unakuwa na mpenzi anakufuatilia inavyopitiliza, yani anakuchunga kama mchungaji anayechunga kondoo na mbuzi. Si unaelewa? It's no love. Ndivyo ulivyofundishwa kuhusu mapenzi kutoka kwa mzazi. Na kumbuka huyu mzazi sio kosa lake pia, na yeye pia alikuwa na tatizo la kisaikolojia. Kwa mzazi anakutengenezea utegemezi wa kihisia. Unakuta unakuwa na mzazi kama ni baba au mama ambaye alikuonyesha tabia za kufuatilia kupitiliza, ambayo watu wengi wanaona kama ni upendo, lakini sio upendo. Ndio hiyo controlling, au tunaita muunganiko wa kina sana, tunasema deep attachment. Hiyo ndio sababu ya maumivu, deep attachment. Sasa watu wengi wanachanganya upendo na ule mvuto mkali wa muunganiko ambao mara nyingi unakuta ulitengenezewa na walezi, kwa maana ya mzazi kama ni baba au mama, from the beginning. Kwa hiyo unakuta unakutana na mpenzi ambaye kiuhalisia ni sumu, ni toxic, is not healthy, lakini wewe utaona salama, utavumilia kwa sababu ndio lugha unaoijua. Umefundishwa kumfurahisha mzazi. Yani unakuwa na mzazi, ulikuwa na mzazi ambaye alikufanya, yani kwa kifupi wewe ndio ulikuwa kama mzazi wake, yani wewe ndio unakuwa furaha yake, yani wewe ndio unamfanya afurahi. Kwa kifupi unakuwa rescue wa mzazi wako au wazazi wako. So ukishakuwa mtu wa namna hiyo, ina maana utavuta mpenzi ambaye ataakisi huyu mzazi ambaye alikufanya wewe uwe tegemezi. Kwa hiyo ataanza kuwa mtu wa kukutawala na vitu kama hivyo. Na wengi tumepitia hayo mambo. Ukiacha wale wazazi ambao hawajali watoto wao, they don't care, lakini kuna yule mzazi ambaye anakushikilia inavyo kwa kupitiliza. Sio kama unaelewa. Kwa mfano, mimi wakati nakuwa, can you imagine, nimesha balehe, niko almost 18 years, manake niko kwenye umri wa kujitegemea, ni mtu mzima. Na kwa hali ya kawaida katika umri huo, kijana lazima utakuwa ushakuwa na mahusiano, yani kuvutiwa kwenye balehe, kwa sababu labda kama ulikuwa unaishi kwenye kisiwa, otherwise unakaa mahali ambako mna interact na wavulana na wasichana, utavutiwa tu, utakuwa na mahusiano na kadhalika, you see. Sasa mama alikuwa controlling, si umeelewa? Controlling, yani ile kutengeneza connection, attachment katika kiwango ambacho nikiwa na miaka 18, kijana mtu mzima kabisa, yani alikuwa ananifuatilia mpaka kuona ninawasiliana na nani. Yani akiona kuna msichana namtaja sana kwenye jina na nataja habari zake, atakuja kwa huyu ni nani? Who is this? Who is this? You see? So lakini kwa hali ya kawaida tunaona ni kama upendo vile, ni kama mapenzi vile. Lakini alinifundisha kwamba kuwa controlled, kuwa na mtu ambaye anakucontrol, that is, hayo ndio mapenzi. Kwa baadaye automatically nikavuta mpenzi ambaye ni controller, anataka ni control kwa kila kitu, you see, sio mapenzi. Kwa hiyo mpaka pale nilipoanza kuponya, sio, nilipoanza kuona kwamba this is mother imago. Je, ile taswira ambayo nilijengewa na mama ilikuwa sahihi? Nikagundua haikuwa sahihi. Ina maana sikuwa nimetengana, nimetenganishwa na mzazi.
Bado ile umbilical cord ilikuwepo, ingawa umeshakuwa mtu mzima, lakini umbilical cord bado iko. Na hii ni shida kubwa inayoathiri wapenzi wengi. Unakuta miongoni mwenu mwanamke au mwanaume unakuwa bado hujawa detached, hujatengana na mzazi wako. Kwa unakuwa na taswira ile ile ya mzazi wako kwa mwenza wako. Kwa hiyo mwenza wako huyu ndo unamfanya kuwa kama mzazi wako sasa. That's big problem. Mahusiano halisi ni watu wawili ambao they are mature, they are individual. Kila mmoja amedevelop kuwa yeye independent, anajitegemea. Kwa mnakutana kushare, si umeelewa? Mnashirikiana nguvu zenu, uhai wenu, maisha yenu, na mnakubaliana, mmekubaliana vile mlivyo, sio kuhusu utawala, kumtawala mwingine, control mwingine. So kumbuka hiyo mother imago ni kitu ambacho kinasumbua watu wengi sana.